Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia kwamba ni nini hasa huwa kinatokea pale unapoacha kuwasiliana na mpenzi wako. Inawezekana upo kwenye mahusiano lakini unashangaa ni nini hasa ambacho kitatokea pale unapoacha kuwasiliana na mpenzi wako kwenye kile kipindi cha no contact rule, yani cha siku 30 baada ya kuachana. Inawezekana unakuwa na maswali mengi kwamba nimemwacha mpenzi wangu na nimeamua kuondoka. Je, nilipoondoka ni nini hasa ambacho kipo ndani ya mawazo ya mpenzi wangu? Sasa leo nataka uyajue kwamba yanakuwepo tu mambo mawili pale inapotokea ukaachana na mpenzi wako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa kinatokea kwamba unakuta unazuia au unaepusha ugomvi usio wa lazima. Kumbuka pale inapotokea kwamba hadi mje kuachana, ina maana ilikuwepo sintofahamu kati ya pande mbili. Sasa kwa sababu hiyo basi